Naam, samahani mtazamaji, tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo hapo baadaye. Viongozi wa muungano wa upinzani wamezuru makao makuu ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC jijini Nairobi. Viongozi hao walisihi tume hiyo kujitolea na kufanya mageuzi ambayo wanasema ni muhimu katika kurejesha imani ya umma kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kuanzia usajili wa wapiga kura hadi ulinzi wa teknolojia na vilevile upinzani kusisitiza kwamba IEBC lazima ichukue hatua sasa ili kuhakikisha uhalali wa uchaguzi ujao.
We have raised a number of issues of concern about building trust of the Electoral Commission by Kenyans. We have raised issues of the just immediate past by-election and the one now coming, issues about security.
We started by telling them the perception out there is that this is a William Ruto commission, and we gave them the opportunity to prove us wrong.
We have agreed that we will set up a technical team on behalf of the United Opposition, and they will also appoint a technical team so that they can go through all those issues that we raised blow by blow, and we will have another meeting to go through these issues.
We have demanded that we must have a roadmap, an election timetable that will be open and transparent and that will be able to engage the opposition quarterly to address the issues.
The next general election is very emotive, and they need to prepare adequately, and they need to gain the confidence of the people of Kenya that they will deliver a credible election. The mass voter registration will begin on the 29th of March. We have told them we don't think that is enough time. They need to do it for 2 months or 3. They have said they will start with 1 month.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kutupa jicho madukani. Nitakuwa narejea hivi punde na kuzamia sehemu ya pili ya mazungumzo kama nilivyokueleza awali, tukiwa tunatathmini kizungumkuti ambacho kinashuhudiwa kwa sasa, wakati ambapo wanafunzi waliofuzu kuingia gredi ya 10 bado baadhi yao wakiwa hawajaweza kufika shuleni, na wale waliofika basi ikiwa pia sio idadi ambayo imelengwa, baadhi ya shule zikikosa wanafunzi ama kuwa na wanafunzi kidogo mno, na nyingine zikiwa zinafurika wanafunzi zaidi ya ile idadi ambayo inafaa katika kiwango cha shule hizo. Tutakuwa tunajadili hayo na mengine mengi kwenye sehemu inayofuata, na kusihi usiende mbali.